Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amewataka Watanzania kutilia mkazo kuzungumza lugha ya Kiswahili. Amesema hayo katika ufunguzi wa maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani yaliyofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Polisi Ziwani. Amesema ni vyema kutilia mkazo kukizungumza Kiswahili ili kuweza kuzitumia fursa zilizopo ulimwenguni.
Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa ni fursa na inazungumzwa duniani kote. Inafundishwa kwenye vyuo vikuu vikubwa duniani. Inatumika katika kupeleka mawasiliano kwa wananchi kupitia redio kubwa kubwa duniani. Kwa Watanzania ambako ndio chimbuko la lugha ya Kiswahili, kwetu ni fursa ya kiuchumi. Hivyo ni vyema tutumie fursa hii kutilia mkazo kwa Watanzania wote kwa ujumla kukizungumza, kukisoma Kiswahili ili kuweza kuzitumia fursa zilizopo ulimwenguni, na kwamba kuwa mzawa wa lugha ya Kiswahili pekee unakuwa hujapata fursa kukitumia na kupata fursa yake. Muhimu zaidi ni kuendelea kujifunza zaidi ili uweze kuwa mahiri, uweze kupata fursa zinazohitajika. Leo hii kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki Kiswahili kinazungumzwa, Umoja wa Nchi za Afrika lugha ya Kiswahili inatumika, na nchi nyingi sasa zimeingiza kwenye mpango wao wa ufundishaji kwenye shule kuanzia ngazi ya awali, msingi, sekondari na vyuo vikuu. Kwetu sisi wa Tanzania tunayo nafasi ya kwenda kufundisha Kiswahili kwenye maeneo hayo. Lakini nataka niwaambie, bado Watanzania hatujatumia vizuri fursa ya kuwa walimu kwenye mataifa mengine. Tunazidiwa na wale ambao Kiswahili kimeenda huko na kinakaribia kufa. Ebu tuamke, tuone nafasi yetu. Kama leo Bwana Maxim anazungumza vizuri, anaweza kurudi kwa Urusi akawa mwalimu wa Kiswahili akapata mshahara. Kwa ni vyema sana nasi tukang'ang'ania soko hili. Afrika Kusini wanafundisha Kiswahili, Zimbabwe, Botswana na maeneo yote ya Afrika. Twende tukapate ajira.
Zuhura Salum, Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.